Nani? Wasaina linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Mungu ndiye anayemwambia mtoto kwamba wewe ni nani. Lakini kinyume chake tumeona kwenye mitandao huko watoto wanaua wazazi ili wachukue mali, wachukue warithi mali. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi za kijamii katika kuipa hadhi nafasi ya madrasa kwa vizazi vyetu. Lakini kwanza sisi kama wazazi tufikie mahali tuone kwamba hiki ni jambo la mwanzo kabisa. Leo mtoto anakwenda madrasa wakati hajaanza shule. Akianza shule anakwenda madrasa kwa sababu anarudi mapema, anakwenda madrasa. Akishafikia darasa la saba kaisha hitimu, hana muda tena wa kwenda madrasa. Sasa hii ni changamoto. Ndio maana ile madrasa ya kwetu sasa hivi tunaanza baada ya magharibi. Mwanzoni ilikuwa kwenye saa za jioni, sasa jioni watu wanakaa matuition huko. Sasa baada ya magharibi ndio madrasa inaanza mpaka kwenye baada ya isha, kwenye saa 3 ndio madrasa inafungwa ili kupata nafasi ya kutowakosa wale watoto ambao baada ya saa za jioni wanaendelea na tuition maeneo mengine. Sasa hizi ni changamoto ambazo kama wadau wa elimu tuangalie namna gani tutaendelea kuboresha ili mtoto akitoka shule ya msingi bado awe na nafasi ya kwenda madrasa, akitoka sekondari bado awe na nafasi ya kwenda madrasa, hivyo hivyo mpaka ikifikia viwango vya juu zaidi, tunaweza tukawa tumepiga hatua kidogo, lakini tuna changamoto nyingi. Lakini kubwa zaidi hatujaitilia maanani elimu hii ambayo ni ya kumjua Mwenyezi Mungu, na ukishamjua Mwenyezi Mungu utajua maisha yako na utajua wazazi wako na utajua kila ambacho unakutana nacho. Lakini kinyume chake ndio tumefeli hapo kwa sababu ya kutoa kipaumbele, hasa ikizingatiwa kwamba mwanangu akishamaliza madrasa huko atapata kazi ya ualimu wa madrasa, kazi ambayo haina hata kipato. Kwa hiyo angalau labda asome elimu hizi nyingine za mazingira, huenda akanufaika huko. Lakini haya yote ni kuto kuelewa tu mazingira ya maisha yetu. Lakini mtu yeyote ambaye amepitia elimu ya madrasa vizuri, amemfahamu Mwenyezi Mungu vizuri, amefahamu elimu yake ya mazingira vizuri, huyu mtu anakuwa ni mtu bora sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tu wadau wa elimu tuna changamoto kubwa ya kuweza kujikwamua katika mazingira haya katika kuendea elimu hii ya madrasa. Kwa haya machache, mchango wangu ni huo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.